Lukuvi, mbunge jimbo la Isimani, dakika 2 asalimie. Wakati huo ni muandae Mheshimiwa Jackson Kiswaga, mbunge jimbo la Kalenga.
Iringa hoye! Mama Samia Suluhu Hassan hoye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa mawaziri, naibu mawaziri, makatibu wakuu, viongozi wa dini, wabunge wenzangu, wazee wa kimila, viongozi mbalimbali kutoka wilayani na vijijini, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, karibu Iringa. Mimi ni mbunge wa jimbo la Isimani, sitoki hapa mjini. Uwakilishi wangu utauona kesho Isimani. Pale Isimani nitawaleta viongozi karibu wote waliochaguliwa ndani ya Chama cha Mapinduzi katika msimu huu. Watakusalimia pale kama uwakilishi, maana sisi tunaishi vijijini tofauti na mjini. Sisi vijiji vyetu viko mbalimbali kidogo. Kwa hiyo nitatumia muda mfupi hapa, lakini kesho nitafafanua machache mengine. CCM oye! Mheshimiwa Rais, kama walivyosema mkuu wa mkoa, sisi Isimani hukutuacha. Katika kipindi cha bajeti ya mwaka jana na mwaka huu ambacho umeanza nacho wewe, tunashuhudia fedha kiasi cha shilingi bilioni 88.1 zinaingia katika jimbo la Isimani peke yake. Lakini si hivyo tu, yale mambo ambayo mimi niliyatamani tangu mwaka 95 yatekelezwe, na mpaka nikakata tamaa nikataka kuacha na ubunge kwa sababu niliona hayafanyiki. Mungu anajua. Ulipoingia haya ndio umeanza nayo na leo umeyatamka pale airport. Watu wote wa Iringa walikuwa wanajua Iringa tuna uwezo wa kukua kiuchumi, lakini tumefungwa kutokana na uwanja wa ndege na barabara ya Ruaha National Park. Kitendawili hicho umekifungua mama, asante sana, tunakushukuru. Maazimio yote tangu TANU mpaka CCM tulikuwa tunaazimia barabara ya Ruaha National Park. Lakini la pili ambalo sisi ilikuwa ni ndoto kujua, tuna design ya kutengeneza maji safi na salama tarafa Isimani. Wote wanajua tarafa Isimani haina mito wala mabwawa. Design tunazo, nia njema ilikuwepo. Nakumbuka Mheshimiwa Kikwete alikuja, rais wa awamu ya 4 pale Isimani, wakakubaliana na paroko. Paroko akamwambia, wewe leta umeme, mimi nitaleta maji. Mzee Kikwete umeme akaleta, lakini bahati mbaya paroko alileta wafadhili kutoka Italiano, hawakukamilisha ule mradi na ukwenda vizuri. Lakini leo tunashuhudia Mheshimiwa Rais umeleta neema, kuna mradi wa zaidi ya shilingi bilioni 9 na milioni 200, na huu mradi umeanza na unatekelezwa hivi sasa, vijiji vyote angalau wanapata maji na salama, safi sana salama. Asante sana mama, na tunamshukuru sana Waziri kijana Aweso, ameshatembelea mradi. Lakini pili, la tatu, sisi ndio wakulima wa mpunga tunaolisha mkoa mzima wa Iringa na Dodoma, Pawaga, lakini uwezo wa umwagiliaji ulikuwa hafifu. Juzi umeshuhudia utiaji wa sahihi wa miradi ya umwagiliaji. Umetupendelea sana mama. Isimani Pawaga inakwenda kuongezewa mradi mpya wa umwagiliaji wenye thamani ya shilingi bilioni 55.2. Asante sana mama kwa hilo, kwa kufungua uchumi. Naibu Waziri Bashe, Mheshimiwa Rais, alipokuwa naibu waziri Bashe alikwenda, nikamwambia we ni waziri wa tano, siji kukusindikiza. Lakini ajabu umempandisha tu bajeti ya kwanza umemtuma aweke hiyo fedha. Kwa hiyo ni baraka kubwa sana. Waziri ni mara ya kwanza kuwa waziri, na we Mheshimiwa Rais ndio unaingia, lakini watu wa Pawaga wamepata miradi hii. Sitasimulia mengine ya miradi ya hospitali, zahanati, vituo vya afya. Na haya niliyoyasema bilioni 88 bila TANROADS, barabara, bila umeme. Jimbo la Isimani limebakiza vijiji viwili tu mama kupata umeme. Ndugu zangu wa Iringa, sitaki kuwachosha. Nawakaribisha sana kesho Isimani kwa umoja wetu, tuje tumuage mama pale Isimani tarafani, tumsindikize salama ili aende salama Dodoma.
CCM oye!
Oye.
Mama Samia Suluhu Hassan oye!
Oye.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Isimani.
Asante sana, makofi kwake mengi sana ya kutosha. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anayefuata.